Angekwambia hivyo kwamba wakati huu ni wakati wa nini? Wa ibada. Wakati tukiwa tunajifunza kipindi cha kwanza, tuliona ya kwamba malengo ni dira inayotuelekeza kwenda mahali fulani ambapo tunapatamani, na tukaona ya kwamba katika malengo ili uyafikie, yapo mambo kadhaa ya kuzingatia, hasa katika uwekezaji wa malengo. Tuliona katika swala zima la nyanja katika masuala ya kiroho, tukasema ya kwamba everything you do, kila kitu unachofanya, put God first. Mweke Mungu kuwa wangapi? Wa kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hata kama mimi nahitaji elimu, he is responsible kuifungua akili yangu, kunipatia uhai na afya ili niende kusoma. Haleluya! Hivi tunaelewana eh? Yes. Hata kama ninahitaji pesa, he is responsible to give me money, kwa sababu yeye ni mmiliki. Maana Biblia inasema mali zote, fedha na dhahabu ni za nani? Za Mungu. So ndio maana katika mianzo yote ya mafanikio we must put God first. Watu ambao wameshindwa kumweka kuwa Mungu wa kwanza wameangukia katika mitego ya shetani. Na ndio maana unasikia kijana mmoja anaweza kumtoa kafara mama yake, baba yake, mtoto wake ili kusudi apate nini? Pesa. Sure, I'm telling you, yeyote yule anayeingia kwenye mitego hiyo anafanya temporal prosperity, mafanikio ya muda ambayo mwafaka wake ni mateso na jehanamu. Hivi mnanielewa au mnakaza macho? Hii ilikuwa ya kwanza. Ya pili ikasema nidhamu. Baada ya kumweka Mungu kuwa wa kwanza, lazima uwe na discipline. Na tulizungumza katika mambo kadhaa, tukasema uheshimu muda, kila sekunde inayoenda kwa Mungu. Ask God, muulize Mungu ya kwamba Mungu, katika wakati huu kuelekea mafanikio yangu napaswa nifanye nini? Hivi hiki ninachokifanya ni sahihi kwa wakati huu? Nataka niwaambie, kila sekunde inayoenda kwa Mungu ina kusudi kubwa mno kwenye maisha yetu. Yaani wakati ambao unamaliza masaa 4 unaangalia TV, unaangalia movie, nataka nikwambie kwa kweli kuna makusudi mengine bora zaidi ya hicho unachokifanya. And we have no wisdom, hatuna akili na hekima ya kutambua hayo mapenzi isipokuwa Mungu anatufundisha. Can't you say amen? Leo tunaingia katika kitu kimoja kinachoitwa bidii. Tunaanzia hapo, bidii. Bidii, diligent. Iko hivi, kimsingi Mungu anatupa nafasi wote wote. Na ukisoma Mhubiri, I think sura ya 9, I think nitaangalia vizuri alafu nitawakumbusha. Kuna fungu linalosema nafasi pamoja na muda hutokea kwa watu wote. Mungu anatupa muda wote, 24 hours, 12 mchana, 12 usiku, si ndio hivyo eh? Lakini tunatofautiana katika matokeo. Yaani mfano, na mimi nasemea kwamba mfano wewe umeanza form 1 na rafiki fulani. Halo? Mkaingia form 2 mpaka mnamaliza form 4, lakini matokeo yanatofautiana. Why? Inategemea kwanza na namna alivyoutumia muda huyo mtu, lakini pili na bidii yake kuelekea katika malengo, kwa sababu lengo lenu ni moja, mfaulu form 4, si ndio hivyo? Na pengine mmewekea malengo ya kwamba wote mpate division ngapi? 1, si ndio hivyo? Lakini unatokea mwingine amepata division 1 alafu mwingine 3. Why? Kuna mambo mawili. Wakati wa kujiandaa ameutumiaje huo muda, na katika kutumia huo muda ametumia kwa bidii gani?
Sure, I'm telling you, baada ya dhambi, sikiliza, baada ya dhambi mwanadamu alipaswa ale kwa jasho. Wangapi mnaelewa hicho kitu eh? Halo? Fasiri ya jasho ni bidii. Usipende simple food. Binti, halo, mabinti. Usipende kitu laini, yani simple simple. Wakati ni mwaka 2013 naingia form, ilikuwa form 2, nilikuwa nahama shule moja kwenda shule nyingine. Nilikuwa nahama shule moja ya kijijini kabisa, interior. Ile shule bwana, ukinyoosha nguo yako vizuri kabisa ile Jumatatu ile, halafu unapotembea kuna sehemu tulikuwa tunapita, ilikuwa kwenye mbuga, yani matope ya kutosha. Ukikanyaga vibaya unateleza, unadondoka. Yaani ni Jumatatu umenyoosha kabisa, suruali ya ng'aa, shati la tomato, mnaelewa tomato nyinyi ikinyoshwa vizuri eh? Halafu unaenda kupigwa uchafu. Kisa umedondoka kwenye mbuga, matope ya kutosha. Ah, baba nikamwambia mzee, hapa sitoboi. Fanya mchakato nifanye nini? Nihame. Akanihamisha sasa shule moja ya Bariadi mjini pale, inaitwa Biashara. Wewe unacheza msukuma akienda mjini mtumishi. Sasa mimi nikaona kwamba nilikuwa na Bob Marley nilikuwa nimenunua. Nikasema Bob Marley hii nikienda nayo nitaonekana wa zamani sana, wa kijijini. Halo? Nilikuwa na kaka yangu. Nikamwambia kaka, sasa aka kahela tuliko nako aka kanunue mabegi ya mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huyu ni mhubiri na mimi ni mhubiri. Kwa hiyo mwacheni ahubiri sehemu anayopaswa. Sasa kaka kaenda bwana kununua mabegi. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kununua nini? Akaenda kununua nini? Ananyie mnatafuta translation ya hapa. Mbona watu wanatazama huko tu? Sasa alipoenda kununua mabegi, kumbe bwana mabegi aliyoenda kununua ni ya watoto ambao wanawekea yale madaftari madogo madogo, na sisi tuna counter buku zile, counter buku zile. Halo, siku ya kwanza tunaenda tumevilazimisha vile, tumevilazimisha tukafanikiwa kwenda. Siku ya kwanza vikakatika vyote, ile vya kushikia hapa. Watu wanatucheka, yani msukuma wapi huyu ametokea? Mimi nilipata hasira sana, nikasema yani kumbe kutokuja mjini hapo kuna hasara mtumishi. Lakini katika hasira ile nikasema okay, kuna kona tutaheshimiana. Unajua ilikuwa kona gani? Hit the book, kusoma. Baadaye inabidi tulirudi tu kwenye Bob Marley, tukawa tunabeba kwenye Bob Marley zile zile tukawa zimepauka zile, tukawa tunaenda hivyo. Semester inaisha au muhula unaisha, one of the best student nilikuwepo na mimi. Watu wakashtuka, kumbe Msukuma yumo, na hawakutushusha tena mpaka tunaelekea kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. So how you use your time na bidii yako. Hata mabinti kipindi kile, hata pastor alisema jana, walikuwa wanasema someni nyie, someni nyie wanaume, sisi tunafanya nini? Tunasomewa. Halo? Hizo zilipendwa rafiki. Siku hizi wanaume hawapendi goalkeeper. Halo, unaelewa maana ya goalkeeper mtumishi? You have to study hard. Maana kuna wengine wanawake wanaingia kwenye unyanyasaji, wananyanyaswa na ume zao kisa hawana kitu cha kufanya. So if we are doing something, kama unafanya kitu, fanya kwa bidii. Na baadhi ya watu ambao wanaonyesha bidii, utasoma mafungu yafuatayo alafu utaelewa ninachokimaanisha. Nini matokeo yao? Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 28, wenye bidii huwa ni viongozi. Halo, huwa ni viongozi hata ambao wanateuliwa na rais. Mtu asipoonyesha dalili ya kuwa na bidii anayenguliwa, nafasi yake inachukuliwa na mtu mwingine. Lakini wenye bidii pia katika kitabu cha Mithali sura ya 12:28 anasema wenye bidii Wanakuwa na mali nyingi. Haleluya! Halafu wenye bidii, sura ya 22 ya Mithali mstari wa 29, wenye bidii huketi pamoja na wafalme. Wewe ni shahidi, the first student inapotokea hata mtihani wa taifa wa form 4, mara nyingi ni mtu ambaye ana trendi sana mtandaoni. Uongo ukweli? Halo? Na mara nyingi anaingia mpaka bungeni. Uongo ukweli? Tunasikilizana kweli eh? Uongo ukweli? Ni kwa sababu matokeo yake yanaonyesha mwenye bidii huketi pamoja na nani? Na watawala, kwa sababu sio mtu wa kawaida. Akiamua kufanya jambo anafanya. Kwa leo ishia hapo kwenye bidii. Tuje kwenye kipengele kinachofuata kinasema kuwa na mtazamo chanya. Chochote kile unachokifanya mdogo wangu, uwe na mtazamo chanya. Halo? Yaani mimi CBG yenyewe tu nimelazimishwa kusoma. Sikuwa na mpango. Basi tu. Kwenye nipata angalau 3. Kwenye nipate tu angalau 3. Kama nafikiri sijui ninachokitamka. Kwenye nipate tu angalau 3. Mtu ananyong'onyea akiingia prepo, hata anapatwa na usingizi kwa sababu ana mtazamo hasi na kile anachokifanya. Nataka nikuambie, mtu yoyote mwenye mtazamo hasi na anachokifanya hawezi akafanikiwa. And you will feel a burden. Kila muda utahisi ni mzigo. Wapendwa katika Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukipewa kitu kufanya au unakifanya, kitazame katika mtazamo chanya. Hata kama ni kigumu, una moyoni mwako unasema na naenda kufaulu. Ninaenda kuperform katika high grade. Hata kama umeanzia division 0 mtihani wako wa kwanza, nasema naenda kupursue. Kwa neema ya Kristo ninaenda kufanya nini? Kufaulu. Na hii huwa inaambatana. Mfano kama mtu anatokea katika familia za kimaskini, waache tu watoto wa matajiri wenyewe, na nikitoka pale wanaenda tuition. No thank you. No thank you. Kuna watu wana perform vizuri darasani hata hawasomi hata tuition. Kwa nini? Kwa sababu ana mtazamo chanya kwamba okay, ndio mimi nimezaliwa katika umaskini, lakini ninakuhakikishia the first one to change this situation, wa kwanza kubadilisha hali hii kwenye familia yetu ni mimi. Nataka niweke historia ya kwamba kutoka kuitwa jina la maskini, then jina langu la ukoo litajwe katika watawala ya kwamba moja kati ya ukoo uliofanikiwa ni wetu. And it is very possible. Unanielewa lakini mtumishi? Sure. Watumishi, ngoja niwaambie, ukikosa hela ukawa na mafanikio ya chini, watu wanadharau sana. Si wewe ni shuhuda eh? Watu wanadharau sana. Yaani hata kama mko kwenye kikao, kama wewe hauna hela, hauna pointi ya kusema, wenye hela wakiwepo. Siku hizi hata mpaka kwenye kanisa wanaochangia lesoni ni wale wenye hela. Usipokuwa na hela wewe unachangia nini lesoni? Yaani ukiwa hauna hela hata kuconclude lesoni, sasa mimi tuhitimishe, hawezi wakakuchagua wewe. Wanaangalia mwenye gari. Umaskini ni aibu. Alo? Umaskini ni nini? Ni aibu. Halafu inakufanya usiwe na ujasiri mbele za watu. Hebu imagine mimi na suti yangu hii tu, kila Jumamosi navaa hii tu, kila Jumamosi navaa hii, navaa hii. Halafu wenzako akivaa mara moja mpaka miezi mitatu ndo anakuja kuirudia. Halo? Unacheka mtumishi, watu wana nguo. Nishaye kumtembelea rafiki yangu mmoja, tulisoma naye akaingia kwenye biashara yeye.
Anavaa nguo mara moja kwa mwaka. Ana makabati matatu yamejaa nguo. Na kwa kweli yule jafiki, kumbe ukiwa na hela hata kupangilia vitu ndani hauwezi. Nguo zimeshindiliwa tu. Akienda kazini kwa siku anaweza kaingiza hata milioni 1. Akienda kazini akirudi ana nguo mpya ya kuvaa kesho. Do you see? So sometimes katika mtazamo huo, hata kama hujaambiwa wewe ni maskini, unaanza kujihisi tu, ila mimi siwezi kuketi mahali hapo. No. Uwe na mtazamo chanya. Mimi baba yangu nilishawahi kumkataza kabisa. Nikamwambia, mzee, usitaje umaskini kwetu. Nikamwambia, lakini sasa hatuna kipato kirefu. Nikamwambia, hapana, sisi sio maskini. Sisi sio maskini. Kama Mungu bado anakupa uhai, unatembea, anakupa nguvu, you are not a poor person. You are not. Kwa sababu you have the same opportunity na wale wanaofanikiwa, and you can do it. Yaani kama bado na hema, kwa nini ujiite maskini? Kwa nini ukate tamaa? Eh? Struggle. Kwa hiyo kataa majina ya chini ya kusema mimi ni maskini. Just stop it. Wewe kataa. Unajua ukoo wetu umepewa laana. No. Wewe una uwezo wa kuikatisha laana kwa jina la nani? La Yesu. And you start a new life. Unaanza maisha mapya. Tunaelewana lakini? Tunaelewana? Jambo lingine, katika ulimwengu huu wa leo, hasa hapa Tanzania Bongo, usiridhike na kitu unachokisoma peke yake. Find other skills. Kuwa na maarifa mengi. Point yake hivyo. Kuwa na maarifa mengi. Nimefanya utafiti mdogo nikagundua kuna watu wanaishi mjini hapa Dar es Salaam hawajamaliza hata la saba, lakini wana skills, wana maarifa. Wana uwezo tu wa kutengeneza vimaua na nini, wanauza na wanafanya nini? Na wanaishi. Wanatengeneza bites tu hizi wanaziuza na wanafanya nini? Na wanaishi. Usiridhike. Kama njia hii imeziba, then you have another way. And you go. You just path. Kama njia hii imeziba, then find alternative, kwa sababu una skills nyingi. Tunaelewana ambao wamelala na wananiombea, eh? Bwana awabariki. Maisha ya leo yana changamoto nyingi sana wadogo zangu. Na kwa kweli hata kama tukisoma tukitarajia ajira, ndio unaweza ukaajiriwa. Lakini nataka nikwambie hakuna mshahara uliowahi kutosha. Unaelewa ninachokimaanisha, eh? Hakuna mshahara uliowahi kufanya nini? Kutosha. Wote wanaofanikiwa, hata jana alisema pastor, wana extra skills, wana maarifa ya ziada. Ndio mimi ni mwalimu, ninafundisha, lakini nina extra miles ya kufanya mambo. Na nataka nikwambie, mtu mwenye akili ya kinifu ya kufikiri, hata kama akiajiriwa hawezi kalamenti mshahara ni mdogo, kwa sababu atatumia kile kidogo kutengeneza kikubwa. Mfano, unaajiriwa unalipwa 500,000. Yani bosi huyu mshahara wenyewe mdogo. Wakati unasema hivyo, kuna mama anachoma karanga zile, anazitengeneza, anaziuza shilingi ngapi? Alafu analisha familia na anasomesha mwanafunzi. Unaelewa? Lakini ulimwengu ulivyo, eh? Yaani wakati unalalamika mshahara ni mdogo, kuna mama anayeuza karanga, anachoma, anaenda kuuza 100 100, Anasomesha watoto na wengine wanaenda zaidi, anajenga na nini? Na nyumba. Unakuta dada mmoja ambaye anafagia tu kama mazingira haya, analipa 100,000 kwa mwezi na maisha yanafanya nini? Yanaenda. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja. Mafanikio yana siri moja nzuri sana ambayo pastor jana aligusia. Ishi kulingana na kile unachokipata. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Mabinti mpo? Rafiki yangu upo? Ishi kulingana na kile unacho. Alo, itikieni unachokipata. Nasema hiki, mfano wewe ni binti, unalipwa mshahara wako 300,000 kwa mwezi, si ndio hivyo? Alo, mabinti mpo? Hebu itikieni mabinti mpo? 300,000 kwa nini? Kwa mwezi. Alafu ndani ya maisha yako una bajeti ya wigi la 100,000. Hapo hujaweka kucha rangi 20,000. Alo, gauni tu la kuvaa mtumishi hutaki tu hivi vya 20,000 hivi, hamna 70,000. Hutaki kupanga chumba cha 100,000 au 150,000, 200,000, 300,000. Utaikimbia daa. Kama utaingia kwenye biashara nyingine ya kujiuza, utaikimbia daa. Alo, unanisikia rafiki? Unanisikia vizuri? Yes. So Waafrika na Watanzania wengi tunalalamika mshahara hautoshi kwa sababu matumizi ni makubwa kuliko kile tunachokipata. Kwa mwanadamu kuna mambo matatu, mawili ya msingi sana. Mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza kwa mwanadamu kuna kitu kinachoitwa basic needs, mahitaji ya msingi. Jambo la pili kuna kitu kinachoitwa wants, matakwa binafsi. Bwana Yesu asifiwe. La kwanza needs, basic needs. Tunazifahamu. Cha kwanza nguo, cha pili shelter ambao ni makazi, cha tatu chakula, si ndio hivyo eh? Chakula, mavazi pamoja na nini? Na makazi. Hizo ni basic needs of human being. Halafu kitoka hapo kuna kitu kinachoitwa wants. Wants ni matakwa binafsi. Nimechoka kutembea kwa mguu, nataka ninunue gari. Halo? Nimechoka kukaa kwenye nyumba za kupanga, nataka nijenge nyumba kubwa. Ni matakwa binafsi kwa sababu kuna sehemu ya kuishi na unaweza kulipia, lakini unataka advanced life. Ninataka niende beach kila mwisho wa wiki, nikale burger na pizza. That's a wants. Hayo ni matakwa tu, hayana umuhimu. Hata kama ukiacha hayana madhara kwako, hayashushi utu wako, lakini kwa sababu ni matakwa binafsi, you want for leisure, unataka tu ufurahie maisha. Na wengine wanaenda zaidi. Kabla hujaingia kwenye needs, kuna kitu kinachoitwa God first. Kwa sisi Waadventista tunajua ukipata kipato chako Mungu kwanza katika zaka na nini na sadaka, na baada ya hapo ndio unakuja kwenye basic needs. Bwana Yesu asifiwe. So sisi hapa wote hapa, haya mwamsho rafiki yako, sote hapa, yaani unayenitazama hapo na wewe unayekutazama wewe, tunayotazamana, kila mtu ana sehemu yake baada ya masomo. Wengine mtakuwa walimu, wengine mtakuwa madaktari, wengine mtakuwa marubani, wengine mtakuwa whatever, Lakini nataka nikwambie, popote pale Mungu atakapokupeleka, kuwa na mtazamo chanya na kazi yako. Usifanye kazi kwa manunguniko. Yaani ukitaka ujue watu wanafanya kazi ili mradi tu wapate kipato, kuna wakati ukienda hata benki au kwa sehemu pote tu pale, yaani mtumishi anakuhudumia amekasirika, na ukikosea kitu kimoja tu anakufokea. Siku moja nienda benki sehemu fulani kufungua akaunti, dada anafoka. Sasa nikajiuliza, huyu mtu si ameajiriwa? Lakini nikagundua ya kwamba kuna watu wanafanya kazi ili mradi tu apate nini? Kipato, lakini hapendi kazi anayoifanya. Lakini popote pale ukifanya kazi kwa kupenda, yani ukifanya ile unayoifanya kwa kuipenda, nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Watu wote wanaweza wasipande cheo, wewe unapanda. Kwa sababu gani? Bidii na mtazamo chanya wa kupenda unachokifanya huwa hauzibwi na mtu yoyote. Kama ofisi hiyo haitakuona, makampuni mengine huko nje yatafanya nini? Yatakuona. Na wakikuita wewe uko huru kuwapangia nini? Mshahara. Sio wamekuita wamekutoa kazini, si ndio hivyo? Halo? Si ndio hivyo? So kuna wakati utalazimika kufanya kitu kwa mshahara mdogo, sio kwamba uendelee kuwa hapo, lakini ni kwamba kupitia hapo iwe ni ngazi ya kupanda kwenda wapi? Juu. Nataka tutoe kale ka mtazamo hasi kale. Kwa sababu ngoja niwaambie, huwezi ukiweka ngazi yako hivi hivi, wao tunaanzia tu moja kwa moja na kanyaga kwenye ngazi ya juu. Halo? Yaani mfano nataka nipande kwenye paa hii, si hivyo? Si nitaweka ngazi? Huwa tunaanzia tu chini alafu nakanyaga moja kwa moja kwenye ngazi ya juu. No. Unapopanda ngazi you must start kwenye ngazi ya nini? Ya chini. 1, 2, 3 mpaka wapi? Juu. So kuna wakati utalazimika kufanya kazi ya mshahara mdogo ili upande ngazi nyingine na nyingine na nyingine. Ufunguo ni kwamba uwe na mtazamo chanya. Salimie mwenzako, mwambie karibu katika ibada. Jambo jingine la msingi, kuwa jasiri. Hebu simameni, simameni, nataka nione kitu fulani. Simameni. Alafu leo si kama mmepungua hivi au ndo summit inaelekea kuisha. Haya, msalimie mwenzako. Muulize ulikuwa umelala? Mwambie amka sasa. Kumekucha kwa uzuri. Fumbua macho yako. Haya, keti. Kuwa jasiri. Wadogo zangu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie mimi nimekuwa na historia ya kusoma chuo miaka 6. Halo? Nimeonja maisha ya mtaani. Sikutaka kuwasimulia historia moja, lakini ngoja niwasimulie. 2021 rafiki yangu mmoja, yeye akiwa amebakiza miezi kama miezi miwili kama sio mmoja amalize chuo. Mnanisikiliza vizuri? Amalize chuo ngazi ya degree akiwa amesoma miaka mingapi? 3. Alafu akaletewa barua kwamba ame discontinuated, ame disco. Kudisco sio disco ile unaolifahamu, wanachuo wanajua ni kusitishwa masomo. Amebakiza mwezi huu.
Akapambana kwa appeal na nini na nini. Sababu kubwa ilikuwa mambo ya dini. Mtaingia vyuoni, utawekewa mtihani siku ya Jumamosi, sikwambii ufanye wala usifanye, kwa sababu wewe na Mungu wako unajua Mungu anasemaje. Si unajua? Wewe mnaenda shule Jumamosi, eh? Si unajua eh? Basi Roho wa Bwana atakavyoimarisha kwenye moyo wako utajua. Kwa sababu ya changamoto ya dini, yule rafiki walimkatalia. Zimebaki wiki kama mbili, ikabidi atoke chuoni. 3 years with nothing. Miaka mitatu hamna kitu alichokichukua. Ilikuwa ni uzoefu mbaya mbaya sana wa kukatisha tamaa. Yule rafiki alijifungia ndani almost siku hizi. Hizi ni ngapi hizi? Hajala wala kunywa kitu chochote. He was crying, bitterly crying. And the questions was, why me? God, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini umeruhusu miaka mitatu niwe hapa bure? Can't you do something? Huwezi ukafanya kitu Mungu kwa ajili yangu? And God was silent. Mungu alikuwa kimya. Anasubiri hata saini ya kuitwa kujadiliwa, hamna. Unaelewa eh? Bitter crying. Anapiga simu nyumbani, anawaambia bwana, masomo yamesitishwa. Akaambiwa no, thank you. Usirudi nyumbani bila matokeo. Maana tunajua sababu kubwa iliyokufanya ni mambo ya dini. Kwa sababu nyumbani kwao hawakuwa waumini. So ni either uje na matokeo au ubaki huko huko. And if you come here, you have to choose. Lazima uchague kati ya sabato yako ama sisi your parents. Hello? Mwana wa uzoefu wako eh? Hakumwelewa Mungu na alikataa hata kwenda kanisani zaidi ya wiki 4. Amekaa ndani tu analia, hata sabato haendi. Baadaye siku ya kwanza anaenda kanisani, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Alipofika tu pap, akaambia mtumishi, umefika eh? Leo natuhubiria. Kwa kweli mhudumu leo ameahirisha kuja, kwa shika mic ufanye nini? Na uzoefu wake huo mgumu mbaya alionao, anaambiwa uhubiri. Are you going to preach? Unaweza kufanya hivyo? Moyo wako unavuja damu na una huzuni kubwa, unataka ukapate faraja ya hubiri, halafu ndio wewe unatakiwa ufariji watu. Unatafuta faraja na tulizo la moyo, alafu wewe ndio unatakiwa utulize watu nini? No. Jamaa akaishika mic. At the moment anahubiri, ndio akasikia wito wa kusema no, ulipokuwa unaelekea sio sahihi. Path this way. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza anasomea uchungaji. He is very powerful preacher. Ni mhubiri bora na mzuri. Kwani nimetoa hiki kisa? Natoa hiki kisa kwenye maisha haya, kabla Yesu hajarudi, tegemea changamoto. Kabla Yesu hajaja kutuchukua hapa, tukaishi maisha ambayo hayana kifo, hayana kilio, hayana nini, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 22, kule ni raha na starehe, hakuna kupika, hakuna kuolewa. Maana wengine unawaza hivi, mwanamume atakaye nioa yukoje? Maana mimi sitaki kuolewa na mwanamume anayepiga. Yaani mimi mwanamume akinipiga, labda tupigane. Mbinguni hakuna haya mawazo, mtumishi. Haleluya. Na mimi nakuombea ufike huko. Lakini wanaoenda Ni maadui wa dhambi. Hapa mtasema amina. So kuwa jasiri. Nataka niwaambie kitu kimoja. Hakuna mafanikio yasiyo na changamoto. Na nimepitia uzoefu fulani nikagundua kwa kadri unavyosogea kuyafikia mafanikio yako, malengo yako, ndipo changamoto zinakuwa kubwa. Unaelewa ninachokimaanisha? Sasa ngoja niwape kisa hiki. Wakati mimi naingia chuoni University of Arusha, huku University of Dar es Salaam maisha yalikuwa simple sana. University of Arusha wakati naingia mimi, ada ilikuwa ni milioni 1.5 ada. Sasa wewe ambaye unalipiwa milioni 3, usifikiri ilikuwa ndogo hiyo kwangu. Nilikuwa ni kubwa sana bro. Mimi nilikuwa na mfukoni 320,000 nafikiri. Alo mtumishi, Bwana Yesu asifiwe. Laki ngapi? Ukitoa usafiri nimefika na hela Arusha ilikuwa kama 260,000. Halafu ananiambia ili usajiliwe ni angalau na 400,000. Laki ngapi? Nikamwambia 400,000 sina mtumishi, lakini nina imani mtanisajili. Nikakaa siku ya kwanza, ya pili, nikaenda kulipia hiyo 200,000. Sasa imebaki 220,000 kwa sababu ndio ninakula. Halo? Kwani kila unatumia hela eh? Nikaona nikiendelea hapa kabla sijasajili itaimaliza hii hela. Nikalipia. Sijui Mungu aliwapofusha, walipokea slips wakaniingiza jina langu nikasajiliwa. Halo. Mwaka wa kwanza tunapoelekea kumaliza muhula, huwezi ukafanya mtihani bila kumaliza nini? Ada. Halafu ninadaiwa zaidi ya 700,000 na point something, kwa sababu kwa muhula ukigawanya hiyo milioni 1 na 500,000 unakuja around 800,000 kila muhula. Maana ile ilikuwa ni kwa mwaka. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa tunaingia kumaliza muhula, sina yani hata ile senti sina, maana katikati nilipata hela, nilikuwa nafanya vibarua nikapata hela. Kwa hiyo nilipopata hela nikalagaiwa na pasta moja tulikuwa tunasoma naye. Baada ya hapo aliponilagai bwana, tukaingiza kwenye biashara, kahela kakaliwa kote karibia 600,000. Kwa hiyo kumbe ilikuwa ni usanii tu, watu wanatafuta utajiri kupitia kwa watu. Nikasamehe, nikasema fresh. Tunaelekea kuhitimisha muhula ule wa mwisho ule. Watu wameanza kufanya university examination, tunaita UE. Utaenda kule utasikia neno UE. Ndio hiyo, yani ndio mtihani huo. Sina hata senti. Unaelewa, sina hata nini? 700,000. Alafu nyumbani huko hawana mpango wa kusomesha, maana hawakuwa na mpango kwamba sisi tutakuwa na mchungaji. Kwanza hawataki masuala ya dini. Unaelewa ninachokimaanisha? Nikamwambia mzee wa siku, kama umeamua mimi nisimalize chuo niishie tu mwaka wa kwanza sawa, lakini ninakupa tu siku kadhaa. Nakupa siku ya kwanza hii, ikifika kesho sijapata hela, basi nabeba begi langu naenda nyumbani. You have to be courage. Kuwa jasiri. Hata unapoongea na Mungu, ongea kwa ujasiri as your friend. Wakati nazungumza hivyo kakaingia kahela sio 100,000 na siku ikakata, hakuna kitu kingine. Nikamwambia mzee, nakukumbusha tu kama siku ya kesho ikiisha, hata hii 100,000 nitampa mtu ambaye anapeleza kidogo ili mimi niishiwe kabisa, nijue kama wewe Mungu umeishiwa. Sure, I'm telling you. Siku ya pili wakati wamemaliza mtihani marafiki zangu wengine, nilipokea 780,000.
Halafu ile namba iliyotuma hata sikujua ni ya nani. Mpaka leo sijui aliyenitumia. Unasikia mtumishi? Hakuna mtu aliyepiga simu kasema kwamba nilikutumia hela, hamna. So popote pale unapopanga mipango yako na unatamani ufikie malengo yako, tarajia changamoto. Maana ulimwengu huu bado ni ulimwengu wa nini? Wa dhambi. Sasa wewe kama umepanga kupata division 1, tarajia changamoto. Na wale wajasiri wa kukabili changamoto ndio ambao wanafanikiwa. Ukiwa mwoga, yani wewe una kichwa kabisa, unaweza ukasoma PCB afu unaogopa eti physics, halafu cheti chako kinasoma vizuri, wewe unakoelekea mafanikio yako yatakuwa ya mashaka. Mashujaa waliofanikiwa walikabiliana na changamoto. Na ndio maana kuna mtu mmoja alikuwa anasimulia historia ya Elon Musk, hiyo Elon Musk huyu tajiri wa dunia huyu. Wakati anaanza, unajua yule jamaa alitoroka mpaka chuo, but I'm not advising you. Kila mtu ana njia yake. Alitoroka mpaka chuo, akaanza kutafuta namna iliyo bora ya kutengeneza satellite yake binafsi. Lakini wanamshuhudia kwamba yule jamaa alitaka kujifunza, alipokuwa anataka kujifunza maarifa ya kutengeneza ile satellite, alikaribia mpaka kufilisika, maana alikuwa anatumia hela zake binafsi. Na watu wengine walikuwa wanamkataa kwa sababu wanamshangaa kwamba unataka kufanya kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sababu alikuwa jasiri, aliamua kusimama na lengo lake na akajua kwamba mbona hii ni kweli na ninaweza nikatoboa. Na unajua mara nyingi kuna mtu mmoja, sijui kama mnyie mnaweza mkapasi vipi, lakini ina ukweli ndani yake. Alisema ya kwamba kitu chochote unachotaka kukifanya ukagundua watu wengi wanakusupport, kuwa nacho makini. Lakini kitu chochote unachokifanya halafu ukaona supporters ni wachache, fikiria kwa makini, pengine hicho ndicho cha mafanikio. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Na nawaambia ukweli, kuna baadhi ya watu walibaki na akili zao tu, kwa sababu wengine wote ambao anawashirikisha wanamwambia hiyo haliwezekani, haliwezekani, lakini ndani ya moyo wake anaiona njia, na Roho wa Mungu anamwambia hapo unaweza ukafanya, do it. Ukitaka ueleweke kwa wanadamu ndio ufanye kitu, hautafanikiwa. You just focus. Uwe jasiri kukabiliana na changamoto, kwa sababu mafanikio yetu hayapo katika ombwe lisilokuwa na machangamoto. Utakutana na, hata kama unapata kila kitu kwa wazazi wako, kila kitu, nataka nikwambie changamoto ni sehemu ya mwanadamu. Tunaelewana? Unajua, ngoja niwaambie, sirika ya mwanadamu katika ulimwengu wa leo hapendi sana kukuona unafanikiwa. Yaani hata yule best friend wako ukianza kufanikiwa, wachache sana ambao watakusupport 100%. Tunakuwa na marafiki wengi tunapokuwa chini. Yaani ukiona unaombaomba ndo mtu anakuona kama vile ndo mtu ambao you deserve that life. Lakini unapoanza kutokezea, sio kila aliyekuwa anakuzunguka mnacheka naye anapenda. So most of us, hata kama anaona kabisa kwamba hiki kitu hakiwezekani na it is very impossible, anakwambia hiyo hamna shida bro, kimbia tu. Ndio maana nimesema do enough investigation. Pengine katika hilo unalotaka kulifanya halina matokeo chanya au lina matokeo chanya.
Inawezekana, but do enough investigation. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa mantiki hiyo, ni falsafa ambayo nilisoma sehemu na nikaona kwamba ilileta uhalisia kwenye mambo kadhaa yangu binafsi. Ndio maana niliipa percentage kadhaa za kuiamini. Kuna swali jingine? Maana hilo swali lilikuja moja kwa moja kwangu. Aha. Swali jingine? Kama hamna, okay, kwa huyo. Kama hamna turuhusu wachungaji watoe michango. Hiyo mic sio haisikiki vizuri au mimi masikio yangu ndio shida?
Yaani tunaweza tukabadilisha malengo.
Tunaweza tukabadilisha. Eti jamani, tunaweza tukabadilisha malengo? Hebu wanaosema ndio nyoshe mkono. Wale wakagonjwa ketu kale. Nafikiri it is very possible. Si unaona, ukiona njia haiendi, si unabadilisha eti pastor? Unabadilisha. Unajua wewe mwanadamu amepewa utashi. Mungu amekuumba tofauti na wanyama wengine. Mwalimu wetu alikuwa anatuambia kwamba ukitaka mfano kondoo sehemu anapopita kwenye njia kaweka mti, wewe wanaruka hivyo, wanaruka. Wanaruka. Siku ukitoa watakuja kufanya nini? Kuruka. Hao ni kondoo. Lakini wewe mwanadamu si ukifika pale utajua leo mti haupo. So ni utashi wa mwanadamu ambao Mungu ametupatia. Ukiona njia haipitiki, you just change. Na ndio kitu cha msingi. Bwana, kuna watu wengine wanaingia advance, anaingia na CBG, ana change combination, anaingia wapi? PCB, na ana perform nini? Vizuri kabisa. Ukipata uwepo huko ukahisi kwamba unaweza ukawa daktari ukatoka CBG, you can go. Na mambo mengine, it is very possible. Tupate mchango mmoja kutoka kwa wasemaji, hata mmoja akiwa yupo, mapastors karibu, kama kuna mtu ana neno, halafu tufunge. Tulikuwa tunazungumzia kufikia malengo, kwa hiyo kama una jambo hata out of our presentation, nenda kwa Pastor Misana hapa.
Swali ambalo limeulizwa kwamba je, naweza ukabadili malengo kwenye maisha? Jibu ni ndio, lakini inategemea. Na huwa ninafanya semina za mambo haya ya ujasiriamali, na ni kuna kitu huwa nakisema kwamba sometime you have to think out of the box. Unaweza ukawa umesoma masomo fulani na ukaganda nayo muda mrefu na hata hayakusaidii, ukawa tuna haya mavyeti unayo muda mrefu sana mpaka upate kazi inayohusiana na vyeti vyako, lakini ukasahau kwamba nje ya hicho ulichokisoma bado unaweza ukayapata mafanikio. Sasa hilo limekuwa ni challenge kubwa kwa wengi. Yaani akishajua mimi na focus na hiki, nina focus nacho. Lakini pia upande wa pili, ndio maana nikasema inategemea. Unaweza ukawa na malengo lakini ukatathmini mbinu za kuyafikia ndizo zina shida. Badilisha mbinu, utafikia tu malengo ulio nayo. Lakini kama umebadili mbinu za kuyafikia malengo, umebadilisha, umebadilisha, umeshindwa, basi unaweza ukathink out of the box na bado ukafanikiwa. Asante. Basi tuombe. Muumbaji wetu, Mfalme na Baba wa milele, asubuhi hii tunakushukuru sana kwa kipindi kizuri cha namna ya kuyafikia malengo. Vijana hao wamejifunza kwa juma zima, na ninaamini Bwana kipo kitu umeongeza katika akili zao. Sasa endelea kuwasaidia, wana malengo mbalimbali, wasaidie waweze kuyafikia. Bariki tena vipindi vingine vinapoendelea hapa. Tamwombea tena mchungaji anapokuja kwa kipindi kingine. Tunaomba na kuamini kwa Yesu mkombozi wetu. Amen.